Alaikum salam, anakwema.
Hali yako bwana?
Angejua msikilizaji watangazaji hupitia nini studioni. Si kazi rahisi vile wanavyofikiria kwamba kuwasha tu mic na nini. Ni ubunifu wa hali ya juu bwana.
Ah, it's not easy bro. Multitasking galore.
Naiona.
Hali yako?
Sina neno bwana. Butita amekwambiaje?
Butita ameniambia kwamba Ameniambia kwamba walikuwa wameenda pale kupeana the last respect na wakamaliza vizuri, lakini sasa wakaona kwamba hapa tupo kumeanza kujaajaa na watu waliokuja hapa ni watu of all walks of life.
Nakusikia ukisema naye bwana.
Kabidi sasa wakimbie waingie kwenye gari angalau wawe salama, lakini wako salama, hakuna kilichofanyika.
Ya manake chochote kinachohusu masuala ya rege wewe unaelewa. Wao wanakuja watu ama niliwahi shuhudia, nafikiri alikuwa ni msanii mkubwa, alikuja Kasarani.
Yeah. Naam.
Watu unakumbuka?
Ah, walipoteza mali zao. Nakumbuka walipoteza mali zao na alikuwa a very big artist.
Na nyingine ikafanya nyingine pia tena KICC. Tena kule Ngong Road.
Kuna kule kwa Ngong mwanzo, kule Racecourse mwanzo ndio huwa kuna noma sana kule.
Kwa hiyo
Watu walikuwa wanachukuliwa bidhaa zao zinawekwa vizuri.
Kwa hiyo nilijua mazishi ya shujaa wa rege.
Na kulijaa, kumejaa kule.
Kulija. Na habari ninazozipata japo watathibitisha pia si nzuri vile.
Mimi pia ndio nimesema hivyo, nikaambia kikosi chetu cha wanahabari wamekizamia.
Kuna hizo fununu si nzuri, si nzuri kweli.
Yani it's very sad by the way kama itakuwa ni ukweli.
Naam.
And it's just to tell you kwamba wanaume tunapitia mengi sana. Changamoto tunazopitia ni nyingi.
Ili ufikie kiwango cha labda kufanya uamuzi kama huo, si kizuri.
Dah, ni kugumu sana. But all in all tunasema kwamba let's talk guys.
Yeah.
Tuongee.
Tuongee.
Tuongeeni. Yani ukiongea inakuwa bora zaidi.
Kuna hizo kampeni zimefanywa sana za fungua roho, sema yaliyomo moyoni.
Naam.
Lakini sasa unajua pia ule utamaduni wa Mwafrika, mwanamme si mtu wa kuweka wazi mambo yake.
Kawaida huwa tunakanyagia.
Unajifia mpaka mwishowe yanatokea.
Tulimzungumzia Ofweneke kwamba aanzishe hiyo Funguka. Sijui kama ameanzisha kwa sababu sijamsikiza hii wiki.
Ofweneke wajua naye mpaka akae na board of directors.
Maana katika mkutano uliopita tulimzungumzia kwamba angalia anzisha hiyo Funguka.
Amesema anawazia sana. Anawazia sana.
It's very important by the way. Lakini pale chamber is safe haven for men by the way.
Naam, naam, watu wanafungua roho zao.
Sana.
Wanatoa hoja zao. Si tupo, tumetoka zetu msikitini, kesho ni Arafa ile.
Naam. Bwana kesho Arafa insha Allah.
Tuwatakia mahujaji kila laheri.
Alafu Jumapili inshallah.
Sikukuu. Tuna swali sikukuu. Kama nimeswali leo Landis, wanasema wao wataswali sikukuu ya Eid, itakuwa saa 2 za asubuhi.
Naam.
Lakini najua wengineo watafurika pale Asa Ali.
Alhuda yao Jumatatu eh?
Jumatatu gani? Najua ni hii Jumapili.
Ni Jumapili pia Alhuda.
Sijui watakuwa ni yale muda kweli. Maana kama kesho ndio Arafa, si tutafunga basi Jumapili tunamaliza.
Naam, yani lazima naam.
Alafu Jumatatu sikukuu.
Jumatatu sikukuu namuona Kindiki ametangaza wazi, kaiweka kwenye gazette notice pale kwamba inshallah Monday wa observe Idul Adha, au sio? Sikukuu ya kuchinja hii.
Dini mbalimbali zinaleta sikukuu.
Naam.
Tumewapa Idul Fitri, tumewapa Idul Adha hii ya kuchinja.
Naam.
Wakristo hutupatia sikukuu ya Krismasi.
Pasaka.
Hao wengine Makorino wa inapita tu hivyo.
Hata SJ tuliwaambia wajaribu tu atupatie kitu.
Dini ya Msambwa. Na nafikiri dini ya Msambwa labda kama Wanyonyi ataondoka. Nazungumzia Wanyonyi makusudi manake Wanyonyi yule tunamtegemea Emmanuel mbio za mita 800 aliteleza, hakumaliza ile nusu finali, lakini hadi naingia studioni pana mambo yanafanywa ili aweze kushiriki finali.
Naam. Naam. Naam.
Au ukienda uwanja wa Nyayo hivi tunavyozungumza, mastaa wote wa riadha nchini Kenya wapo Nyayo.
Wako pale wanapasha misuli.
Leo na kesho kuna mashindano ya kuteua kikosi cha Olimpiki.
Naam.
Faith Kipyegon alishiriki jana mbio za mita leo mbio za mita 5000 akatawala akashinda.
Naam. Naam.
Na bingwa wa dunia juzi mbio za mita 10,000 Beatrice Chebet ambaye jana ametangazwa kama mwanariadha bora chama cha waandishi wa habari za michezo, alimaliza wa pili.
Ehe. Naam.
Kwa hiyo tarajia kina Moraa.
Kwa hivyo tuko vizuri, tuko form, tusio na wasiwasi.
Tuko form, tuko form. Wasiwasi ulikuwa kwa huyu Faith Kipyegon, maana mwaka huu hatujamuona baadhi ya mbio, mashindano ya kimataifa hakuwepo.
Naam.
Akasema alikuwa na jeraha, lakini alivyokimbia kwa utulivu mbio za mita 5000 na matumaini makubwa sana.
Naam.
Masuperstar wote wa riadha.
Wako pale. So ukitaka kuwaona nenda Nyayo.
Bas. Na jicho lako.
Kiingilio ama jicho tu.
Na sikuwaona tutapata nafasi ya kupiga nao gumzo, kufanya mahojiano, picha, leo na kesho.
Nzuri. Na picha pia nini na nini. Nzuri.
Alafu tukimaliza Jumapili ndio tutakuwa tunaelekea Ulinzi Sports Complex.
Ulinzi Sports Complex pale tuangalie makinda wetu.
Junior Starlets dhidi ya Burundi.
Bwana, nitakuwepo pale.
Njoo.
Angalau ni wasapoti.
Referee wa huo mchezo nimekuwa naye, tumekunywa naye chai.
Anaitwa nani?
Jina tu, jua tu referee tumekaa naye.
Acha nzime mic.
Pigo tena zaidi, nilijua tu. Kauleni na kujiingiza huyu.
What are you insinuating?
You know? Bwana, nimeona Michael Olunga alipenda bid ya 50 million kununua ile klabu, lakini ikapigwa na chini.
Uliona hiyo ni pesa kidogo. Haikufika.
Wataka pesa ngapi kwani?
Na sijui kama ni kiki tu ama nini, lakini 50 million kwa pesa kidogo bwana.
By the way, hapa kwetu nyingi. Hapa kwetu nyingi.
Hapa kwetu 50 million akija tutamuuzia Mathare United, Migori Youth
Ni pesa nyingi. Na uwanja wenyewe.
Wenye uwanja wenyewe. Ushaona? Kule bwana. A drop in the ocean.
Amnamna angalau angekuwa na ngapi hivi? Bilioni?
Bilioni. Manake unazungumzia ukiangalia eneo la Saudia, Qatar,
Naam. Naam.
falme zile za Uarabuni, pesa ni nyingi sana. Mbona nasema hivi? Kuna huyu Van Dijk ambaye ni beki wa Liverpool.
Naam.
Unamjua na nahodha wao.
Namfahamu.
Hii timu ya Al Nassr imeanza kumuotea.
Imesha muapproach.
Na jana unakumbuka nilikueleza Alisson Becker alikataa kujiunga na hiyo Al Nassr. Huko ndiko anacheza kina Cristiano. Van Dijk kama atakwenda atakuwa ndiye beki ghali zaidi duniani.
Yupo kule. Kwa nini unaangalia kumpatia ngapi?
Na kwa bajeti ya haraka haraka ya Kenya, kama atakubali kwenda Al Nassr Van Dijk.
Naam.
Uona bajeti ya Kenya jana imesomwa, pesa ambazo atatengeza wale wanalipa, unajua wachezaji ulipa ujira. Yaani kwa kila Ijumaa wewe unakwenda unachukua zako. Wao ulipo on a weekly basis, zinaitwa wages zile.
Naam.
Ni ujira.
Every week.
Hela ambazo atatengeza kwa wiki kama atakwenda Al Nassr, ule mkataba.
Naam.
Ona bajeti ya bara la Afrika. Bajeti ya bara la Afrika miaka 4 ndio ujira wake wa wiki.
Wacha bwana wakauleni.
Sikudanganyi.
Kwa wiki moja.
Kwa wiki.
Na yuko pale kwa miaka mingapi?
Itategemea kama atakwenda na ukubali ule mkataba. Juzi nilikueleza kuhusu KDB.
Naam.
Mkataba wake unamalizika mwaka ujao Man City. Akihojiwa akiwa na timu ya taifa ya Ubelgiji iko kule Euro, finali zinaanza leo, alisema kwa miaka miwili pesa ambazo atatengeza Uarabuni ni sawa na pesa ambazo atatengeza Man City kama atakaa miaka 15.
Na kule ni Man City kwenyewe.
Na ni Man City, wewe unaelewa. Kwa Sheikh Mansour.
We.
Ndio bili ukiona mwanao ana katalanta kakupepeta pepeta mpira.
Bwana ni mruhusu, ni mruhusu.
Mruhusu. Kuna hizi academy hivyo hivyo angalia Kibet. Kijana wetu yuko sasa hivi Hispania. Hivyo hivyo utasikia tu amepiga piga piga amepanda Bilbao, yuko Real Madrid.
Anapiga boli yani. Amepenya kwenye Da.
Na pia Man U nimeona wanamwazia Matthew de Ligt, ni mchezaji wa Bayern Munich. Na Noni Madueke yule beki wa Chelsea pia huenda akajiunga na Newcastle.
Naam.
Hawa ni wachezaji tunawazungumzia manake wapo kule Ujerumani. Hizi fainali za Euro zitakuwa zikiendelea na tetesi nyingi utazisikia pia zikiendelea. Fainali zinaanza leo saa 4 usiku, mechi ya ufunguzi.
Muko Wewe Arocho na Lucky Eriano.
hapa live. Live. Lucky Ujerumani dhidi ya Scotland. Mechi ambayo kila mmoja anaizungumzia.
Kwa faida ya mwekezaji.
Over. Upo uwezekano mabao mengi. Ujerumani haiaminiki siku hizi. Pamoja na kwamba wanacheza nyumbani ni wazuri, mabao yatakuwa mengi.
Ujerumani miaka ya 1990 yale ndio kidogo ilikuwa Ujerumani, lakini baada ya pale
ama hata GG watafunga na wao. Wakichukua mpaka wanachukua baada ya kuchukua kombe la dunia viwango vimeshuka. Manake kombe la dunia lilofuata na hata Euro na mpaka Qatar uliona walitolewa mapema sana katika mashindano.
Vikishuka.
Ilikuwa kundi wakatolewa mashindanoni. Wewe kichwa Ujerumani ama Scotland?
Tena zaidi. E bwana, patia Ujerumani kichwa kila kitu. First team to score German, alafu German wapatie kila kitu.
Sasa naondoka hivi, ripoti utaipata wiki ijayo Mungu akipenda.
Insha Allah.
Kwa sababu jana bajeti sports tumeongezwa 150%, 16 billion.
Ngapi? Walimu wamepewa 565.6. Sasa hiyo yenu ni drop in the ocean.
Brother, tumetoka kwa zero mpaka 1.
Hilo limekuwa GumzoLaSpoti.